Bana, kama kawa time fresh sana kuweza kucheki na mchongo wa stori kubwa tano za kiburudani ambazo leo zimekiki kupitia Dizzim Online. That's what's up. Point ya msingi ni kutembelea kupitia website yetu ambayo ni www.dizzimonline.com, kaweza kusoma stori kali za kimichezo pamoja na burudani ambazo zina kiki kinoma noma kila siku. Sawa, unaweza kutembelea pia mitandao yetu ya kijamii kuanzia Instagram, Twitter pamoja na Facebook at Dizzim Online. Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ambayo ni Dizzim Online ili uweze kupata exclusive kibao ambazo zina kiki kinoma noma kila siku. Sawa, eh? Baadaye Mchopa the best boy, asante sana kwa smile pamoja na mziki, na point ya msingi ni kudownload app ya mziki kama unahitaji kupata ngoma kali za bongo na nje ya bongo ambazo zina kiki kinoma noma kila siku. Nenda pale Play Store, install app ya mziki, alafu utaweza kuenjoy. Usisahau pia kwa matumizi ya internet yenye kasi zaidi Tanzania, tumia mtandao wa Smile leo. Kwa wale watu ambao wanapenda kucheki movie online, watu ambao wanapenda kudownload ngoma na mishemishe kibao, so mtandao wa Smile pekee ndio ambao unaweza ukakufaa wewe kufanya hivyo vitu vyote vya msingi ambavyo hutojutia. Sawa, eh? Karibu sana nikukaribishe kuweza kusikiliza hizi story kubwa tano ambazo zimekiki leo kupitia Dizzim Online. E bana, historia ya kwanza inamhusisha mchizi kutoka Weusi Kampuni, G-Nako, Jiwarawara, The Kankara, the finest of AR. Na pointi ya msingi ni kwamba kumekuwa na maneno kwa muda mrefu sana, watu wamekuwa wakizungumza kwamba G-Nako pamoja na Weusi wamekuwa wakibebwa na media. So G-Nako leo ameamua kuweka wazi kupitia Dizzim Online, na pointi ya msingi ambayo G-Nako ameweza kuisema ni kwamba sio kweli kwamba Weusi wanabebwa na media, lakini Weusi wanabaniwa na media kwa sababu DJ anaamini akipiga ngoma moja ya msanii ambaye anatoka kwenye kundi la Weusi basi itakuwa amepiga ngoma ya Weusi as a kampuni.
Wakati mwingine media zinakuwa hazitupi muda wa kutosha tuseme. Kwa mfano labda akicheza ngoma ya Nikki wa Pili featuring G-Nako, akija kucheza tena ngoma ya G-Nako inakuwa issue.
Ah, okay. Eh, afu hiyo ipo hiyo.
Akicheza ngoma ya Joh Makini featuring G-Nako, akicheza ngoma ya Nikki wa Pili inakuwa issue. Na uwezi kucheza pia mara chache sana unaweza kukuta media anacheza ngoma ya G-Nako, Nikki wa Pili, Joh Makini at the same time. Wakati hizo ni brand za watu watatu, sawa tunasimama kama kundi, lakini ni brand za watu watatu tofauti, na wote wanafanya kazi pia kama solo na kama kundi.
Kama kundi, okay.
Kwa hiyo watu lazima wajue kuna kazi za kundi afu kuna kazi pia za solo. Hichi ndio kitu ambacho tumejaribu kuwa tunakipigia kelele.
Tuna kitu ambacho kinafanywa na baadhi ya ma DJs kwenye radio na sehemu nyingine tofauti tofauti. Sawa bana, hiyo ndio story kubwa ambayo inamhusisha mchizi G-Nako. Story ya pili leo kupitia story kubwa tano za kiburudani inamhusisha mtu mzima Barnaba Boy Classic kutokea High Table Sound, na pointi ya msingi ni kwamba Barnaba ametangaza ujio wa albamu yake, lakini amewataja wasanii ambao wako katika hiyo album. Miongoni mwa wasanii ambao watasikika kwenye album yuko Jux, yuko Vanessa Mdee, yuko G-Nako, yuko bidada Maua Sama, atasikika pia mtu mzima Jose Chameleone kutokea UG Uganda kule, na washikaji kibao ambao wako kwenye album ya mtu mzima Barnaba Boy ambayo inatarajiwa kutoka mwezi wa 4 au mwezi wa 5. Hiyo ndio point ya msingi ambayo imekiki kinoma noma. Sawa bana, kuna story pia ambayo inamhusisha mtu mzima Ali Kiba, wengi wanamfahamu kama King Kiba, na point ya msingi ni kwamba Ali Kiba leo ameweza kuzungumza kwamba kujua Kiingereza sio ujanja. Hii imetokana na baada ya Ali Kiba alivyoelekea nchini South Africa ambako alikuwa anapiga tour yake na alikuwa anafanya interview na baadhi ya radio pamoja na TV. Kuna watu walikuwa wanabeza kwamba mzee kama anavunja vunja hivi Kiingereza chake, lakini kitu ambacho kimekiki ni kwamba Ali Kiba sasa amezungumza, anasema kwamba yeye ana mpango wa kuendelea kujifunza Kiingereza kwa sababu kwa sasa Kiingereza ambacho anakifahamu kinamtosha, kwani anaweza kuulizwa maswali na akaweza kujibu. Kwa hiyo aoni sababu yoyote yeye kuendelea kujifunza hiyo lugha, kwani yeye anaimba Kiswahili na anapiga mishe zake kila siku na zinasonga kinoma noma, so yao ni sababu yoyote ya kuendelea kujifunza hiyo lugha. Hiyo ndio point ya msingi ambayo inamhusisha mtu mzima Ali Kiba. Kuna story pia ambayo inahusisha timu ya Simba, na kulikuwa na tetesi za muda mrefu sana kwamba mtu mzima Jonas Mkude huenda akaondoka katika klabu ya Simba kwa sababu mkataba wake unamalizika mwisho wa msimu huu. So point ya msingi ni kwamba Jonas Mkude tayari amesaini kandarasi kuendelea kuitumikia klabu ya Simba kwa miaka miwili zaidi. Na mchezaji mwingine ambaye amesaini mkataba na klabu ya Simba ni Najib ambaye pia amesaini miaka miwili kuitumikia klabu ya Simba, lakini miongoni mwa vipengele ambavyo vipo kwenye mikataba yao Ni kwamba wako free kufanya majaribio katika klabu yoyote ambayo itakuwa inawahitaji, na endapo sasa wakikubaliana wanaweza wakauzwa kutoka klabu ya Simba. Sawa. Stori ya mwisho leo kwenye stori kubwa tano inamhusisha Mose Iyobo, dancer wa mtu mzima Diamond Platnumz, na pointi ya msingi ni kwamba Mose ametangaza rasmi kutaka kufungua chuo chake cha kufundisha watu ambao wana vipaji wako kitaani wanataka kufahamu kuhusiana na dancing. So Mose Iyobo anakuja na chuo chake cha kudensi, na Mose Iyobo amezungumza kwamba sababu ambayo yeye imemsukuma kuanzisha hicho chuo ni kwa sababu anaamini kuna watu wengi sana wako mtaani wanahitaji kufanya hiyo issue, lakini kuna watu wanabeza sana tasnia ya dancing kwa sababu wanaamini kwamba ni mtu ambaye anacheza bila malengo. Kwa hiyo Mose Iyobo kwa kuliona hili ameamua kuja na chuo chake, na anasema kwamba yuko mbioni kufungua, kwani anatafuta sasa kama anaweza kupata nyumba ya kufanya hizo mishemishe, lakini ana organize na wenzie kuona jinsi gani wanaweza akaendesha hicho chuo. Sawa, hizo ni stori kubwa tano za kiburudani leo ambazo zimekiki kupitia Dizzim Online. Kwa stori nyingine tembelea website yetu ambayo ni www.dizmonline.com, lakini usisahau kutembelea mitandao yetu ya kijamii kuanzia Instagram, Twitter pamoja na Facebook at Dizzim Online. Subscribe sasa YouTube channel yetu ambayo ni Dizzim Online. Asante sana kwa Smile, na nimekujuza kwamba kwa matumizi ya internet yenye kasi zaidi tumia mtandao wa Smile ili uweze kufurahia ulimwengu wa kidigitali. Usisahau pia kudownload app ya mziki leo ili uweze kufurahia sasa ngoma kali za bongo na nje ya bongo kila siku. Ukitembelea pale Play Store una install app ya mziki alafu unaweza kuenjoy. Mimi naitwa Mchopa the Best Boy, niguse kule Instagram Mchopa the Best Boy, Twitter Mchopa the Best Boy, Facebook Rajab Mchopa JD.